Msikilizaji wa KITIMTIM TV, leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wao taifa Freeman Mbowe ameweza kusoma na kuelezea azimio la Mtwara hii leo. Ameweza kutoa maneno mengi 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 na kwamba wataandamana dunia nzima, ikiwa ni nchi kubwa, nchi mbalimbali huko duniani wataandamana kuhakikisha kwamba azimio lao linatimia. Na haya ni maneno ambayo mwenyekiti wa Chadema Taifa amepata kuyazungumza. Tumsikilize huyu hapa akiongea, akifafanua mengi zaidi na zaidi.
Tunaitaka serikali iwasikilize watoa huduma. Serikali itambue kwamba kutunishiana misuli na watoa huduma kuna ua Watanzania wasio na hatia. Kwa katika utaratibu wa dharura na wa haraka, pamoja na kwamba wamesema wako tayari kuzungumza, walikuwa wapi siku zote hawajazungumza na kuelewana? Wasilazimishe watu, kwa sababu gharama za kuendesha huduma za afya zina gharama kubwa kutokana na gharama kubwa za maisha katika nchi yetu leo. Sasa wasiwafanye wale watu wa huduma wakaonekana ndio watu haramu, wakati uharamu umeanzia kwenye vyanzo vya serikali yenyewe. Kwa hiyo wasikilize na waondoe hicho kileto nini Bwana Mika, hivyo vitita ambavyo wamevitengeneza na bei ambazo wenzetu wanaona kwamba hatutaweza kutoa huduma iliyo bora. Mkiwalazimisha watu wa huduma watatoa huduma isiyo bora, watu wataendelea kupoteza maisha. Msilazimisha haya mambo. Tambueni, tunataka wananchi wetu wapewe huduma na huduma bora, sio huduma inayolingana na pesa iliyotolewa, huduma iliyo bora ya kuweza kukidhi matibabu ya wagonjwa wetu wa Tanzania wenzetu ambao wanafikwa na mahitaji ya matibabu. Bwana John Kasene anauliza malengo ya maandamano yamefikiwa. Na imani yamefikiwa sana tu. Maandamano ni process, sio tukio la kwenda kuchuma dodo. Ni process inayopeleka message. Ningekuuliza wewe, umetuona Mwanza? Umetuona Dar es Salaam? Umetuona Mbeya? Umetuona Arusha? Kama jibu umetuona, basi maandamano yamefanikiwa. Yale maelfu ya watu waliotoka kutembea wale kwenye mvua, kwenye jua, vilima, tumetembea jumla ya kilomita zaidi ya 150. Kielelezo tosha, watu wana uchungu na maumivu. Kwa hiyo malengo ya maandamano yamefikiwa na tutakuja Mtwara. Rais ameanzisha utaratibu wa kusikiliza watu. Hivi uona serikali ina vyombo vyote vya ulinzi na usalama, umebeba uchaguzi wa vijiji vyote nchi hii, una watendaji wa vijiji vyote na mitaa yote nchi hii, wote ni wa chama chako. Hawana mfumo wa kukupa taarifa mpaka ukasikilize wananchi. Tumeona maigizo ya mtu anaitwa Mwenezi, anakwenda kuwasikiliza eti wananchi wana kero gani, kero ambazo ametusaidia actually kazi yetu, kero ambazo wananchi wamekwenda kumueleza mwenezi wao zinamaanisha kwamba nchi hii haina serikali, nchi hii haina mahakama, nchi hii haina utawala. Wanaenda kuwasikiliza wananchi, watu wenye utawala. Sisi ndio tukasikiliza wananchi. Sasa hao ambao wana madaraka ya utekelezaji, utendaji na bajeti ya serikali, wana control bunge, wana control halmashauri zote za wilaya, sheria wanatunga wao, pesa kodi wanakusanya wao, wanaenda kuwasikiliza wananchi. Mifumo ya utendaji katika nchi iko wapi? Serikali zinazojitambua kwenye masuala ya demokrasia zinakusa taasisi, institutions. Our institutions are dead.
Utawala wa nchi leo haujengi taasisi. Utawala wa nchi leo unaendeshwa kwa utashi wa rais. Ndio sababu nasikia kila mmoja anasema rais amesema, rais ametoa, rais amesaidia, mama amejenga, mama ametoa. Pesa zenu walipa kodi, sio mali ya rais. Huu ni uchawa tu ambao unaharibu nchi yetu. Omari Mikono anauliza, mmepanua wigo wa maandamano. Brother, mbona bado sana ngoma hii? Hakijaeleweka, kuna siku kitaeleweka. Mheshimiwa Lissu, hebu njoo malizia yangu iliyobakia tafadhali.
Usisahau kusubscribe na kufollow na kulike. Hii ni KITIMTIM TV, tuko pamoja.